Balaa huwa liko kwenye kikao kama cha leo. Mimi niwapongeze sana sana. Sasa nina matangazo, taarifa chache. Jana waliniita wenzetu hao wanaotutengenezea barabara. Tulivyotoka hapa kwenye kikao nilipitia pale. Hao wenzetu wa China barabara yetu hii wameniomba niwafikishie mheshimiwa mwenyekiti pamoja na viongozi wenzangu wa kamati ya usalama. Kuna wizi mkubwa wa mafuta hasa eneo la Msanga, Mitesa, yani kata ile yote ya Mitesa na hapa ambapo wameshakaribia kufika hapa wapi hapa Nagaga. Kwa hiyo tunaolaumiwa ni sisi watu weusi. Pakinatia mashaka kwamba sasa kuajiriwa itakuwa shida, yani mpaka mtu wa chini kabisa sanani wakamtafute Mchina. Wameniomba niwafikishie waheshimiwa madiwani wa maeneo hayo na watendaji wa maeneo hayo, tuendeni tukawaambie wananchi wetu waache wizi. Ukishafanya wizi unasababisha yule anayetengeneza barabara naye akompaseti atatengeneza double standard. Na kwa utafiti walioufanya inaonekana wezi asilimia kubwa sio wenyeji wa maeneo hayo. Sasa hivi wako wahamiaji wamekuja kwenye vijiji na nini, kumbe ni wezi wazoefu, walishazoea kuiba mafuta tangu kwenye miradi huko. Yaani ndio tafsiri ya kwao. Wananchi wetu wa huko hawajajua hizo biashara unaibaji unapeleka wapi, lakini kwenye maeneo yetu watu wamekuja, wamepanga majumba, tunaishi nao, ndio wanafanya hiyo shughuli. Woni waombe watendaji wa kata, waheshimiwa madiwani, watendaji wa vijiji, hebu tuendeni tukawatambue watu ambao wako huko wamekuja kwa shughuli. Jingine ambalo tumeelekezwa tuwajulisha waheshimiwa viongozi ni swala la utekaji wa watoto na wale wenye ualbino. Tunaomba kila mamlaka husika tuendeni tukatoe tahadhari. Sijui hili wimbi limezukazuka, wengine wanatekwa, wananyofolewa vifaa, moyo, sijui vitu gani na nini, hatujui ni kwa nia zipi. Sasa ikianza kutokea maeneo mengine na sisi linaweza likatokea. Kwa hiyo tunatoa maelekezo kwa watendaji wa kata, hakikisheni mnapata takwimu za wenye ualbino, wako wapi, wako kwenye mazingira yepi. Next week mpeleke taarifa kwa mkurugenzi, na mkurugenzi upige summary utuletee pale, ili tuweze kuona tunashirikianaje kuwalinda hawa wenzetu. Kwa hiyo tushirikiane kwenye hili. Lakini jingine ambalo tumeelekezwa watoto wa shule za msingi, yani kuanzia awali, chekechea, sijui na nini, mwisho kwa kipindi hiki cha mpito wawe wamerudi nyumbani saa 12, si zaidi ya saa 12. Kila mtoto arudi kwa wazazi wake ili kuepuka huu utekaji ambao unafanyika. Kwa hiyo maafisa elimu, ili elekezo mlitoe. Hatuhitaji zile prep watoto wanaanza kuzurura saa 1, saa 2 ndiye anarudi shuleni nyumbani. 12 mwisho. Muda utakapofika, hali ikiwa njema, tutapeana taarifa. Lakini jingine, siku ya Jumatatu tutakuwa na hafla fupi ya kusainiana mikataba kati ya wazazi ambao watoto wao wako darasa la 7 na mkuu wa wilaya. Sherehe hiyo tutaifanyia halmashauri ya mji. Wao wameshaandaa kila kitu. Kwenye shule moja ya msingi wazazi watakuja pale, tutasaini. Kwenye mkataba huo ni kuhakikisha mwanafunzi aliyechaguliwa kuingia kidato cha kwanza mwakani anaenda shule, kuhakikisha mzazi anahimiza upatikanaji wa chakula. Hivi viko vipengele vingi vingi ambavyo vinatakiwa viturejeshe pamoja. Kwa hiyo tutasaini hapo, na kwa vyovyote vile halmashauri ya wilaya na huko tutaleta, tupeni ushirikiano tulikamilishe hili ili tuongeze ubora wa elimu kwenye wilaya yetu. Na hiki ndio kitakuwa kipimo kwamba asiyempeleka mtoto sekondari mwakani hatutakuwa na sababu ya operation, kwa sababu pale atakuwa ameshajikomiti. Mimi Lauteri John Kanoni, mtoto wangu Amina John nakiri na Na nitahakikisha mwanangu anaenda sekondari, mahudhurio nasimamia, nitahakikisha anafaulu, nitahakikisha anasoma. Nisipoyatekeleza hayo, naomba haya na haya na haya yafanyike dhidi yangu, na adhabu zimeainishwa kule. Kwa hiyo mwenyekiti, ile ya kule tuliyoikuta kule Mlingula tutaimaliza kwa namna, na yule mzazi ambaye hata saini tunaanza naye. La mifugo kama tulivyoongea mheshimiwa mwenyekiti jana, nilikuwa nakusanya taarifa OCD hapa kuanzia tarehe 23 mwezi wa 7 mpaka tarehe 26. Jeshi letu la polisi kwa kushirikiana na maafisa wa halmashauri wamewakamata wafugaji 21 wa mang'ati, na msako umefanyika Msikisi na Matutwe, Chiwale, Lukuledi, Chigugu, Mwena, Ndanda na Nanganga. Na leo tulipigiwa asubuhi kwamba mang'ati wako tena Chigugu. Kwa hiyo wengine wamekaa siku mbili tatu, na wengine leo bado wako mahabusu. Changamoto tunayoipata, na naomba ili mtusaidie wanasheria wetu, hebu tuleteni ile sheria na mfremu makesi tuwapeleke mahakamani, yani mahakimu wako tayari. Kuna tarafa moja inaitwa Lisekese, tumetengewa fedha kwa maana ya kujenga ofisi ya makao makuu pamoja na nyumba ya afisa tarafa, fedha kutoka serikali kuu. Sasa kwa kipindi ambacho nimekuja, yani bado kuna mvutano, makao makuu ni Chiwale, alafu na wakati mwingine wanageuka wanasema makao makuu ni Lukuledi, maana ndio baba wa kila kitu. Kwa hiyo fedha zitakuja muda si mrefu, hatuja decide mahali wapi yanajengwa makao makuu ya tarafa. Ili jambo mheshimiwa, tusaidieni, tuli ofisi yetu tukubaliane tuanze ujenzi. Lakini la mwisho, mwaka jana nilipewa fursa na chuo Kampala International University, nikapewa nafasi 50 pale. Kama ada unasoma shahada ya biashara ama ya fedha ama ya elimu ama ya sheria, kama gharama yake ni milioni 3 kwa mwaka, kile chuo kina ufadhili, kinakulipia nusu, wanakulipia milioni 1.5. Milioni 1.5 ndio una gharamia we mwenyewe. Kwa hiyo tulitangaza tangaza, nadhani nafasi hazikutosheleza. Mwaka huu nimewaomba tena kwamba jamani, hebu nipeni nafasi tena kama mwaka jana. Mwaka jana katika nafasi 50 tulipata nafasi 6, yani Masasi wilaya nzima. Lakini kila siku ukija mtu anakuja, sina hela, mheshimiwa DC tusaidie mwanangu ajaenda. Hii ni fursa. Nendeni sasa hivi, dirisha la kuomba kwenye vyuo lilishafunguliwa. Wale vijana wetu wanao, yani wasome tu kwenye kile chuo kinatoa kozi zipi. Ni chuo kinachotambulika kitaifa na kinatoa taaluma nzuri. Katika maombi ambayo wanaomba sasa hivi, maana mkupuo wa kwanza ile nani inaisha tarehe 10 mwezi wa 8. Itakuja na awamu ya pili na awamu ya tatu. Kwa wale watakaopenda kupata ufadhili kutoka serikali ya Uganda kupitia kile chuo kiko Dar es Salaam, waombe kwenye chuo hicho. Watakapopata basi aje ofisini kwetu, ana barua ya mtendaji wa kata kwamba huyu tunamtambua iko hivi na hivi na hivi na hivi, tunampeleka pale. Kama gharama ni milioni 6, milioni 3 wanakulipia. Na hilo kweli tutashindwa na mwaka huu.
Kwanza naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza kikao hiki salama. Lakini nashukuru zaidi kwa namna ambavyo mwaka uliopita mmefanya kazi kwa juhudi kubwa, pamoja na changamoto nyingi zilizojitokeza kama walivyozungumza wajumbe, zile hazikwepeki. Hii taasisi ni kubwa sana, haiwezi ikakaa kimya, lazima yako mambo madogo madogo yatajitokeza. Lakini majibu ya jitihada zenu, waheshimiwa madiwani, watendaji wetu, yamethibitika pale mlipopata hati safi. Laiti kama mngekuwa mmeenda mrama mrama, sidhani kama mwenyekiti angerudi Dodoma na hati safi hapa.
Naomba nizidi kuwasisitiza wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, madiwani mkiwa ndio wasimamizi wakubwa, mwaka huu tuongeze jitihada kubwa, tufanye kazi kwa ufanisi mkubwa, ili mwaka kesho tusiwe na hoja za ukaguzi. Naomba nichukue nafasi hii nimpongeze makamu mwenyekiti kwa kurudi tena katika nafasi yake. Mimi kama mwenyekiti wa chama nimefurahi kuona umoja wenu toka wakati wa kuomba mlipoleta maombi, jina lilikuwa moja. Hii inaonyesha madiwani jinsi mlivyo na maamuzi mazuri na mshikamano. Na hatimaye leo mmethibitisha kwamba Mheshimiwa Mpandula anatosha kuwa makamu mwenyekiti. Naomba mumpe ushirikiano. Lakini nazidi kushukuru zaidi kufuatana na maneno ya mwenyekiti wa Chadema jana kwamba nchi yetu sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan amefungua na kusisitiza zaidi katika umoja, lakini chaguzi zenye uhuru. Na leo hapa wamethibitisha Chadema. Wangeweza kutuhangaisha Gatuso akaomba, tunajua asingeshinda, lakini kungekuwa na uchaguzi mzito. Hii inaonyesha kwamba ni kweli sasa hivi tumeshaiva, tunataka kuitumia demokrasia yetu vizuri. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, jana nilikuwa sijisikii vizuri, nilimpa katibu wangu kuongea. Kulikuwa na mjadala mpana hapa kuhusu masuala ya pembejeo, vyama vyetu vya AMCOS sijui vinafanya nini na nini. Na mimi leo naomba nisisitize, maafisa ushirika, kaeni na viongozi wa AMCOS zetu, wanajisahau. Kwanza ushirika uko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mnapotekeleza ina maana mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mnapoenda ndivyo sivyo, ina maana mnatuangusha Chama cha Mapinduzi, ilani yetu ya ushirika isiweze kufanya nini? Kutekelezeka vizuri. Na ushirika ni mkusanyiko wa watu walioaminiana wakaunda ushirika wao. Sasa hiki chombo ni chombo cha wananchi wenyewe, wameamua wao wenyewe, isipokuwa ndani yake wote hawawezi kuwa viongozi. Ni lazima watachagua viongozi wa kuwaongoza kwenye AMCOS zao. Sasa viongozi tunaowachagua kwenye AMCOS wakishapata nafasi hizo, hawawatambui tena wale ambao wameunda ushirika. Hawawatambui viongozi walioko kwenye maeneo yao. Viongozi wa AMCOS hawataki hata madiwani waweze kujua nini kinachoendelea huko. Viongozi wa AMCOS hawatambui kwamba ile ni ilani yetu. Hata sisi kwenye uongozi wa chama hawatambui kama kuna chama chochote. Ninaomba mnapokaa vikao vyenu mwakumbushe kwamba wako pale kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunatarajia mtawaelekeza ili ushirika wetu uwe imara. Mtawaelekeza ili ushirika wetu uwe na tija kwa wale ambao wameunda ushirika wao. Napataga mashaka sana. Unakuta maeneo mengine watu wanataka kuunda ushirika wao, lakini unakuta viongozi tunakuwa vikwazo vya kuwazuia wasiunde ushirika. Tunapowazuia tujue kwamba hatutendi haki. Tutumie kanuni na taratibu zilizopo kwenye ushirika. Kama sikosei, kwenye ushirika liko lile jambo la kwamba wanaweza wakaanzisha ushirika kwa matazamio, lakini hata kupata hiyo ya matazamio inakuwa ni issue. Niwasihi sana Naongea hili kwa sababu malalamiko yamejaa kwenye ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Si vema tukawa tunakuja kwenye mabaraza kila wakati tunakumbushana jambo moja. Hebu tuwajibike, kila mmoja na nafasi yake, basi tuwajibike. Lakini la pili ni lile lililozungumzwa la ujengaji wa ofisi ile ya tarafa au makao makuu ya tarafa, ndio kinachozungumzwa hapa. Tulijadili sana kwenye vikao vile vilivyopita, tukaleta mbinde mbinde hivyo hivyo. Lakini mimi nataka niwaambie kwamba tusiwe tunakwenda wakati mwingine tunapingana na ukweli. Ili tuweze kukuza miji yetu, tunatakiwa hizi huduma tuzitanue. Tunatakiwa tuzitanue. Lakini pia halmashauri ya wilaya ya Masasi iko miji midogo ambayo inakuwa kwa kasi sana, ambayo baadaye inaweza kuja kupata hiyo hadhi ya kuwa mji mdogo au mji. Ukiangalia Ndanda, ukiangalia Chiwale inavyokuja kwa kasi. Faida ya hivi vitu ni nini? Unapokwenda kuinvest Chiwale, unatengeneza mji wa kibiashara pia, na huduma zile za kijamii zinapokuwepo pale, manake ule mji automatically unakuwa. Ukikua unatengeneza sehemu ya kukusanya mapato ya kihalmashauri. Kule kunajitanua kwenyewe. Kuna maeneo mengine kutanuka mpaka ulazimishe, lakini kule kunatanuka kwenyewe. Sasa tupate tabu tena ya kwenda kutanua eneo ambalo wakati kuna maeneo yanatanuka tu yenyewe, Mheshimiwa DC. Tunapata tanuka tu penyewe, wewe unataka upate tabu kwenda kutanua sehemu. Ah, katibu bwana. Mbona tupate shida hizo? Shida hizo tunazipata za nini tena? Sisemi, si finalize hoja hiyo. Mimi hoja yangu hapa ilikuwa tuwe na fikira tutakapokwenda kufanya maamuzi, wakati mwingine tuwe tunafikiri maamuzi tunayoyafanya haya tuangalie na kesho. Kwa sababu tusijiangalie tu sisi leo tupo. Tuangalie kesho pia kwamba hiki tunachokienda kukiamua kesho kitakuwaje hata kama mimi sipo. Sisi wote hapa ni wamoja. Nimesema mwanzo, hatuna dawa wala mzizi wala mwarobaini yoyote ya kulazimisha kwamba wote tukae aiza kamati moja, haiwezekani. Kwa hiyo tukitoka tutoke tukiwa wamoja, na mimi binafsi kama mwenyekiti sina shida na diwani yoyote kwamba eti amepangwa huyu kupelekwa hapa kwa sababu hii au kuna kamati ya adhabu kwenye kamati hizi. Hizi kamati sijaunda mimi. Kamati hizi zimeundwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni. Baada ya maelezo hayo, kama nimeeleweka, naomba niwatakieni kila laheri kurudi nyumbani salama, tukawahi mbazi zetu wasije wakalisha na ng'ombe, na tuendelee kuombeana dua. Baada ya kusema hayo, naomba nitamke rasmi mkutano nimefunga. Asante.